Moja vitu ambavyo navielewa sana kutoka kwako, namna unavyozingatia kwenye uvaaji, kutupia, dripping.
Ndio.
Iko vipi kwako?
Iko poa.
Unazingatia nini?
Nazingatia kama hivyo ni jinsi gani ya kuvaa tu na sehemu gani unatakiwa kwenda, unavaa vyovyote, yes.
Okay.
Yeah.
Kuna cost yote ambayo unaamua kwamba lazima kiwango fulani lazima nitumie kwenye namna ya kuvaa?
Hapana. Cost yangu ni kupendeza tu basi.
Kuna watu wanasema kwamba bana nikutana na mshikaji ambaye ana dripping pini na nini, wanaanza kuona kabisa mshikaji bwana kuna level fulani yupo. Wewe unaiwazia hiyo?
Hapana. Sasa hivi kila mtu anavaa hivi sasa hivi.
No.
Hata wengine sio wasanii, yes.
Wengine wanavaa.
Yeah.
Hivi K2ga, kuna watu wamekuwa wakihisi kwamba wasanii ambao mko ndani ya lebo kuna na ule upangiwaji kwamba mwaka huu unabidi utoe ngoma tatu au mbili kadhaa. Wasanii wengi wamekuwa ni hivyo yani, mpaka watu wamekuanza kulalamika sana. Unajua miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa mtaani pamoja na wewe, hilo watu wote wanalifahamu nani, lakini kwenye kuachia track utasikia K2ga mpaka mwaka unaisha bana kaachia ngoma tatu nne na nini. Kwa kwako iko vipi hasa kwenye utoaji wa ngoma?
Ni utaratibu tu wa kazi ambao na maamuzi ya mtu, lakini pia na management pia. Lakini kwa mwaka huu kama unavyosema, tumwachie Mungu, kila kitu kinakuwa na vile ambavyo anavyopanga, na mimi pia kuna upangaji wangu nimepanga, haitakuwa kama hivyo. Yeah.
Unahisi kuna mashabiki zako unawatendea haki namna utoaji wa ngoma kwa mtindo huo?
Siwatendei haki, ndio maana wanasema, ndio maana mpaka wewe umeamua kuongea hichi kitu. Yes, siwatendei haki na ndio maana najaribu kubalance wale ambao ninawatendea haki walionyamaza kimya na wao ambao wanaongea wote wawe sawa.
Mabosi wa kwenye labels hapa nchini Tanzania, ukimtoa Diamond, wengi kwenye kupush wasanii wao imekuwa ni kipengele sana, hasa kwenye kuinvest msanii anapotoka na namna pia anavyokuja anatoa ngoma zake, namna ya kumpush investment, kufanya interviews nje ya nchi na nini, imekuwa ni kilalamiko kubwa sana. Ali pia imekuwa akilaumiwa sana kwenye hili. Wewe ni msanii ambaye uko kwenye lebo ya Kings Music, unadhani ni kweli hizo lawama ambazo zinapewa Ali anapush kama vile ambavyo inavyotakiwa kwa wasanii?
Nikwambie kila kwenye familia yoyote hata ukiona kwa ina raha, basi ujue ndani kunakuwa kuna matatizo. Matatizo yakitokea mpaka yamefikia nje kufahamika, mawili. Kuna mmoja anatamani kuwa atoke kwenye hiyo familia aende familia nyingine, maana ni tamaa, si unaelewa? Alafu ukiona familia upo kwenye familia nyingine unatamani familia nyingine, wewe utakuwa na matatizo, si unaelewa?
Yeah.
Yaani kifupi utakuwa na matatizo na hata kwenye maisha yako pia utakuwa uko sawa, kwa sababu kwa hiyo familia uliokuwa nayo ndio familia sahihi kwako. Mitihani unaokumbana nayo ndo mitihani yako, si unaelewa? Kila lebo ina matatizo. Sema jinsi gani wanaweza kuyahandle matatizo yao. Naomba niishie hapo.
Okay, sawa, la mwisho hili hapa.
Yeah.
Kili na Chidi alikuwa ni wasanii ambao Kings na walikuwa wanafanya poa sana. Yaani ilikuwa noma hivyo na nini, baadaye wakaenda Konde Gang, wameenda Konde Gang mambo hayakuwa vizuri sana wakahama pia. Juzi Harmonize aliandika ujumbe akasema kwamba kuna mabraza zangu alitoka akaambiwa akitoka hapa atakuwa wakubwa kihivyo, lakini naona kabisa wamepoteana. Kauli ya Harmonize sio yangu na nini. Wewe ni washikaji zako wale jamaa. Unadhani kila wapi hasa unadhani wana fedi hasa kwenye hizi lebo na nini kama wewe?
Wanachokiferi hiki nazungumza ambayo nimesoma kwenye comment za watu. Walichokiferi mara ya kwanza ni kutoka kwa majigambo, kwa kutangaza zile shida ambazo walizofanya watoke. Si unaelewa? Hicho ndio kitu ambacho walichokosea. Lakini kama wangetoka tu afu wange mute afu wafanye mambo yao mengine, ingekuwa sawa sana.
King, wapi? Konde Gang palikuwa ni mahali sahihi kwao?
Panawezekana kulikuwa mahali sahihi, sema sijajua sasa huko walipofika ilikuwaje. Hivi kwako Naongea sana na akili, sio Chidi, yes.
Unaongea nao wewe? Kili. Chidi kwa nini atuongelee?
Sijajua, mimi sijui.
Unaweza amekuwekea hii kinyongo?
Sidhani hawezi kufanya hicho kitu, lakini sijajua, kujua kuna unapotoka sehemu unakuwa ushajiandaa na kila kitu ambacho kipo. Unaweza ukachagua marafiki wengine kwenye maisha ipo, na marafiki wao ukaona hawa hawafai, ukachagua wengine hivyo.
Ali ukiongea naye ana nafasi ya kurudisha wale washikaji au wewe pia utaona kabisa kwamba nafasi yao Kings bado iko pale, wakirudi leo kazi iendelee?
Siwezi kusema nafasi yao ipo wakati wao wenyewe waliona nafasi hamna.
Lakini kishikaji ilikuwa ni familia pia ile.
Ndio familia sasa mtu kashatoka kwenye familia utafanyaje?
Ataka asamehe.
Atakasamehe. Bwana, no comment hiyo.
Umekuwa msanii ambaye ni una uwezo mkubwa sana kwa maana ya toni na nini, lakini kuna watu wengine wanakuja wanasema, mbona kama anapita kama kakake Alikiba na nini. Kwenye comment kama hizi ukizisikia, kuna namna yoyote zina kukata labda?
Hazinikati hata kidogo. Sema kwa tofauti na taarifa ambayo mtu akiwa anaifikisha, kila mtu anafikisha taarifa anavyotaka. Lakini ni kati sawa sawa leo hii unacheza mpira afu unaambiwa unajua unacheza kama Ronaldo.
Au sio?
Si unaelewa? Yes.
Kuna namna una feel good.
Yeah.
Yes, nataka utuambie kuhusiana na hilo. Wewe ni kati ya wasanii ambao pia wamedumu sana King Music pale. Nataka uniambie kipi ambacho umekigundua, sema nisije nikajikuta namna gani natoka alafu yakawa magumu kwangu. Kwa nini wewe still bado upo pale?
Hakuna nilichogundua wala hakuna ambacho nilichokidiscuss kwenye akili mwangu. Ni sana sana na uamuzi ambao nilochukua moyoni mwangu, kwa ukiwa niseme mfano, ukiwa unaamini kuwa una njaa, mtu yote mwenye njaa anatamani kupata chakula, lakini ukimuuliza unataka, wewe mwenye njaa ukimuuliza unataka kula nini, atakwambia. Si unaelewa eh? Na mimi naamini hii sehemu ndio ni sehemu sahihi kwangu. Yeah.
Ni bora kupata kidogo kuliko kukosa kabisa.
Uko kukosa kabisa, lakini ndio hivyo. Kwa kama nilivyokuambia mwenye njaa yule, wewe una nini na njaa, lakini ukikwambia kipi nikupe, atakwambia chochote tu. Ukimuuliza sasa nini unataka ule, atakwambia.
Kabisa.
Yeah.
Katika comment ambazo ukizisikia watu wengi wanazungumza bana, K2ga ni msanii ambaye anafanya vizuri, ana uwezo mkubwa zaidi ya hichi anachokifanya. Unahisi kuwa kuna namna ambavyo King Music haikutendei haki wewe kuwa yule ambaye mashabiki wanawish kumuona, ama ni nini kinatokea hapo katikati?
Hawa na Kings ya kwa kusema kuwa hawanitendei haki ni uongo. Wananitendea haki, ndio maana kuna mashabiki wanatamani niwe kama vile ambavyo wanavyohisi. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, kwa hakuna kinachoshindikana. Wanavyohitaji mimi nitawapa. Naamini pia kwenye uwezo wangu wa uimbaji, uandishi, kila kitu niko sawa. Ila hiyo timing tu ambayo kila mtu anatamani aipate.
Afike kule.
Yes.
Lakini kuna namna pia ukijitazama mwenyewe unaona bado kuna sehemu nataka kwenda.
Yeah, kuna sehemu ipo na itafika tu inshallah.
Au sio?
Yeah.
Kuna wakati mwingine ukiona labda new generation wanakuja, labda wanaosajiliwa lebo nyingine wanafanya vizuri, wanakupita, kuna namna inakuumiza labda?
Hainiumizi. Hainiumizi kwa sababu kwa cha kwanza sawa sawa na mtu ukiwa unajijua una tabia gani, au wale ambao mtu anaweza kuzungumzia labda mtu fulani una roho mbaya sana, afu mwenyewe unajua kwa una roho mbaya, mkisikia hiyo kauli unaweza ukacheka kwanza, afu kawaambia hapana. Kwa hiyo kwa mafanikio yao hayaniumizi kabisa. Mimi naamini kwa aliompa yeye huyo, na mimi ipo siku atanipa.
Kabisa. Watu wanamuona namna Vanilla anavyokuja, amekuja majuzi King Music, lakini wanaona kama kuna namna anaachia tracks hapa na pale na nini. Hatuwezi kujua mikataba yenu, lakini kuna namna unaona yeye ufanyaji kazi wake unaonekana zaidi.
Yeah.
Nataka uniambie ukiona ile power na nini inafanyika kwa Vanilla kwako, kuna namna unajua zile kibinadamu inakukata?
Hainikati kama nilivyokuambia mwanzo, kwa sijai kuishikilia riski ya mtu au sijai kuing'ang'ania riski ya mtu. Kwa Vanilla ni muda wake umefika.
Kabisa.
Yes.
Na wewe unakubali uwezo wake.
Mimi nakubali uwezo wake kwa sababu ni mtu ambaye niko naye na uona uwezo wake uko vizuri sana hivyo, na namshauri pia sehemu ambapo nahisi hajafanya vizuri na namwambia.